Leo tuko katika eneo la Njombe, mpakani kabisa na Morogoro. Ni katika kilimo tour ambao tumeamua kufanya kuwafikia wanachama wetu wenye mawazo mbalimbali ambao wameamua kutumia fursa hizi kupitia Jatu Talk. Na utakumbuka kwamba tumeshaanza safari hii kutokea kule Songea, ambapo tumeanza na mwanachama wetu anaitwa Irene, na baada ya kumaliza zoezi la Songea akawa pia na wazo jingine ambalo ni sambamba na lile tunalolifanya. Alikuwa na wazo la kulima parachichi na akashauri mazingira ambayo ni rahisi ambayo yanaweza akatengeneza kilimo hichi kikafanikisha. Kwa hiyo tukaanza kufanya utafiti wetu kuanzia eneo la Lupembe, Madeke, na sasa tuko mpakani kabisa mwa Njombe na Mlimba.
Kwa jina naitwa Irene Faustini Mangoli, ni mwanachama wa Jatu PLC. Baada ya kumaliza fursa hiyo ya viazi lishe mkoa wa Ruvuma, kijiji cha Mbangamawe, niliona pia tena kuna fursa ya zao la parachichi, ambapo sehemu kubwa kwa mkoa wa Iringa ndipo wanapolima, ambapo wenyewe wana soko kubwa sana. Kwa kuwa mimi ni mwenyeji wa huko na mikoa ya Iringa imezoeleka kulima miti ya mbao, lakini wenyeji sasa wameanza kuwekeza nguvu kubwa kwenye parachichi na kutoa ile miti ya mbao. Baada ya kuona hivyo, nikajua kwamba Jatu nayo ina nafasi ya kufanya zao hili na kupitia mimi tunaweza tukafanya vizuri pia, na nikatafuta eneo ambalo ni zuri tukafanya kilimo hichi cha parachichi. Lakini kabla hatujatembelea, watu wa Jatu walipata nafasi kupitia mashamba mengine ya raia hao waliotoka nchi za nje, nikimaanisha wazungu, wakawa wameenda kujifunza kutoka kwao, na walivyoona na walivyoulizia wakaona kwamba zao la parachichi ni zao ambalo lina soko kubwa na linahitajika sana, sio tu hapa Tanzania bali hata nchi nyingine. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, tulifika katika mkoa wa Njombe, tukaingia vijiji vya ndani. Tulianza kijiji kinaitwa Madeke, tukawa tumepata mashamba na tukawa tumeyazunguka kwa kiasi kidogo, lakini tulimwacha mtu ambaye yeye ni mtaalamu zaidi kutoka Jatu ambaye anaweza kutambua mashamba mazuri zaidi. Kwa hiyo sisi tuliondoka, tukawa tumemwachia hiyo kazi, na wenyeji wangu walifanya kazi ya kumpitisha katika mashamba tofauti tofauti, ambapo alifanikiwa kupata shamba ambalo ni zuri zaidi, ambapo lenyewe lipo mpakani mwa Njombe na Morogoro. Na baada ya kupata shamba hilo, aliipigia timu ya Jatu na timu ya Jatu ilifika na wakanipigia simu mimi ambaye ni mtoa wazo, na mimi nikafika. Na tulivyofika eneo lile tulikuta ni eneo zuri sana, kiasi cha kwamba ningekuwa mimi mwenyewe huenda ningechagua eneo ambalo sio zuri kama ambavyo mtu wa Jatu ambaye ni mtaalamu alichagua.
Tulienda tukakagua ile shamba, tulipokagua ile shamba, tuliporudi kipale kijijini Madeke, akanambia kwa basi kuna shamba hili tumelizika, lakini kama kuna mashamba mengine naomba tumsaidie. Tukamlengesha shamba kwenda Songea.
Naye shamba la kula Songea kulizika, akaja akalichukua shamba Madaba. Tukampigia simu kwa sema hii shamba la huku hauwezi kulichukua, akasema shamba la huku nitatuma watu. Alipotuma watu kampokea vizuri, akakagua shamba la Madeke. Toka hapo tukakagua mashamba manne. Tulipokagua ile mashamba kweli hatukuweza kulizika naye kwa sababu milima ilikuwa mikali sana na maji ilikuwa hamna. Tukaja shamba la mpakani na mkoa wa Morogoro na mkoa wa Njombe. Shamba la mpakani na Morogoro ndio akalizika. Tulipolizika ndio tumefanya hatua ya ulipimi.
Mchakato wa kutafuta mashamba, nimepita kwenye mashamba mengi, nikawa nasaminisha, nikawa naangalia mazingira ambayo yanaweza yakatusapoti sisi kufikia kwenye vision yetu ambayo tunapenda sana tufanye kilimo cha umwagiliaji. Baada ya kupita mashamba mengi, nikawa naona kama miundombinu ya maji ikawa sio mizuri, itakuwa migumu. Kwa kuwa vision yetu ni kuwa na mashamba ya umwagiliaji, nikaja nikakuta hili shamba ni zuri, lina maji ya kutosha, vyanzo vya maji ambavyo havikauki, vinakuwepo kwa mwaka mzima. Kwa hivyo nikawa nimelipenda na pia lina rutuba, nikaona liko sawa.
Kwa hiyo tulifika eneo ni zuri, eneo lina maji ya kutosha, yani lina vyanzo vya maji vya kutosha, lina rutuba nzuri sana. Kwa hiyo tulifika na wataalamu mbalimbali na tukaanza kuzungukia shamba hilo.
Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kutembelea maeneo, na jana tumefanikiwa kutembea, leo tunamalizia. Ni eneo zuri, eneo lenye uwanda mzuri, eneo lenye rutuba, kila mtu ni eneo ambalo tumelikubali. Na mchakato unaofuata sasa ni kuanza utekelezaji. Tunaanza utekelezaji kwa kuhakikisha kwamba kwanza tunafanya umilikishaji wa eneo hili kwa wanachama wa Jatu ili tuweze kuweka miundombinu, kwa sababu shamba ni zuri. Ukiangalia katika shamba kuna mito kama mitatu ambayo inapita katikati ya shamba na ni ya kudumu. Lakini vile vile ni shamba ambalo halina milima mikubwa, ni shamba ambalo hali ya uoto wataalamu wanasema ni nzuri. Kwa hiyo tunashukuru kwamba sasa Jatu Talk inaanza kuwafikia watu na inaanza kutimiza ndoto za watu.
Kwa majina anaitwa Wilson Matiko, ni mratibu wa miradi ya Jatu PLC. Tupo katika mwendelezo wa utafiti wa mashamba mbalimbali ambao tunaenda kuyafanyia kilimo. Tumetoka mkoa wa Ruvuma, tumepita Njombe, sasa hivi tuko wilaya ya Mlimba, kijiji cha Lamate. Hapa tupo katika mto huu unaitwa Rufiji, na ng'ambo hapo kidogo kuna shamba. Hilo shamba ndio tunatarajia kuanza nalo kwa ajili ya kilimo. Bado hatujajua tunaanza kulima nini. Lakini tumeliangalia na kwa utafiti uliofanya kwa mtaalamu wetu wa udongo amesema kwamba udongo ni mzuri na unafaa kwa zao lolote. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa tutaanza kulipima ili tujue liko eka ngapi tuweze kufanyia makabidhiano na kijiji.
Kwa nilivyoona, udongo wa mahala hapa ni mzuri sana. Nilikuwa najaribu kutafuta texture kwa kutumia field method. Texture niliyoiona hapa almost eneo kubwa ni loam soil. Loam soil mara nyingi ni udongo ambao ni mzuri sana karibia kwa mazao yote. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu, udongo niliouona hapa nimefurahishwa nao, na naweza nikasema vema tuendelee na hili shamba, litatuzalishia. Kwa kweli ni shamba ambalo nimelipenda sana nikiangalia hali ya udongo ilivyokaa.
Kwa jina naitwa Sadiki Lioko, ni mtendaji wa kijiji cha Taweta. Kijiji cha Taweta kipo tarafa ya Mlimba, kata ya Masagati, wilaya ya Kilombero, katika halmashauri ya Mlimba. Katika kijiji chetu tumepata wawekezaji. Kwanza kabisa tulipata kampuni ya upandaji miti GRL ambayo ilikuja kuwekeza kwa ajili ya kupanda miti, lakini baadaye ilishindwa kuendeleza uwekezaji na Kwa sasa wamerejesha eneo kubwa la hekta 10,000 ambazo walizichukua kwa ajili ya kupanda miti. Lakini baadaye tukapata taasisi ya dini KKKT Pwani ya Mashariki ambayo walikuja nao kuomba ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo, lakini mpaka hivi leo bado hawajaanza na shughuli yote ya kilimo. Lakini kwa sasa tumewapokea kampuni ya Jatu ambayo yenyewe nayo imekuja katika eneo letu kutafuta maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo hasa cha matunda na mazao mengine. Kwa kifupi ni kwamba kampuni hii tunaitegemea sana ili kupata taaluma, ikiwezekana kushirikiana nao katika kilimo cha umwagiliaji na kilimo cha kisasa ili kuifanya jamii ya kijiji cha Taweta kuendana na dunia inavyotaka. Kampuni ya Jatu imeonekana ina ari kubwa ya kufanya shughuli za uwekezaji katika kijiji, na sisi kama wanajamii na viongozi wa kijiji tumewapokea na tunashirikiana nao, na pindi mradi utakapoanza naamini tutaenda sambamba katika swala zima la kuendesha miradi ya kilimo katika eneo letu la kijiji.
Kwa hivyo tulivyofika hapo shambani, sijawahi kuexperience yani ugumu ambao unapatikana huko, kwa sababu sisi tumezoea tunakula tu bidhaa za Jatu huko mjini, tunaagiza, tunaletewa, tunawekeza katika miradi mbalimbali ya Jatu, na mwisho wa siku Jatu wanatulimia, sisi tunachochukua ni pesa tu. Sijawahi kuexperience ugumu ambao wanaupata. Na nilivyokuwa natafuta shamba, sikujua kama nitakutana na ugumu ambao nimekutana nao, licha ya kuwa mwenyeji na nimezoea milima na nimezoea kuingia mashambani, lakini kwa kazi ambayo imefanyika ilikuwa ni kazi kubwa mno, kwa sababu tulipita hilo shamba na tulitembea takriban masaa 7 na usiku ulitukuta humo. Ni shamba zuri hakika kwa sababu lina mbolea ya kutosha, lina vyanzo vya maji vingi, lakini tulipata changamoto kubwa kwa sababu ilifika mahali sasa miguu inagoma kutembea, sasa inabidi tusukumane, tuvutane hadi tulivyofanikisha. Na ilifika hatua hata nikawa nawaambia wale wenzangu tulikuwa nao katika ile timu yangu, kwa sababu tuligawanyika timu mbili, wengine walikuwa wametangulia katika kuzungukia mipaka ya shamba hilo. Kwa hiyo hadi ikafika sehemu sasa, kwa kuwa mimi ni mwanamke nilikuwa peke yangu, wengine wote walikuwa wanaume, kwa sababu timu ilikuwa ina watu takriban 20. Watu wengi walikuwa wana wasiwasi na mimi. Ilifika stage wakawa wananiambia hata basi rudi wewe ishia hapa, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nasema kama mimi ni mbeba mawazo lazima niwe wa mfano na lazima nioneshe kwamba kweli nilikuwa na nia ya kufanya kitu hiki. Kwa hiyo tulizunguka na tulifika sehemu nikawa nawaambia tunaweza tukalala jamani, ili tuendelee tena kesho, tulale mapolini.
Jatu Talk na Kilimo Tour ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Kupitia Jatu Talk unaweza ukaingia kupitia Play Store ukapakua application. Baada ya kuipakua, naenda kwenye kampuni ya Jatu. Ukishafika kwenye kampuni ya Jatu, naenda kwenye sehemu ya kuanzisha topic. Anzisha topic yako ya kile unachodhani kwamba kinaweza kikawa muhimu. Ukishaanzisha, sisi wote tutakiona na kuwasiliana na wewe. Baada ya hapo, tutafanya safari ya kukufikia popote ulipo katika nchi ya Tanzania, na tutafanya tour na utafiti ili kujiridhisha na eneo lako. Kama litafaa, hakika tutaanzisha mradi. Kwa na washauri hasa vijana na serikali, tuhamasishe rasilimali watu tulionayo ili iweze kushiriki vyema katika mkakati huu. Na pia wenyeji wa maeneo tunayofika, hii ni fursa. Kwa mfano eneo hili tunapoenda kuanzisha kilimo cha parachichi, Hakitakuwa tu kilimo chenye, lazima tutaanzisha na processing unit ambazo zitatusaidia ili kuweza kutengeneza product ambayo itaweza kucompete sokoni. Tunataka tutengeneze zao ambalo linapoingia sokoni kusiwe na shida kwa mtumiaji. Kwa hiyo lazima tuwe na viwanda vidogo vidogo vinavyoweza kuprocess. Lakini vile vile kuna fursa mbalimbali za jitokeza za ajira, elimu na vitendea kazi. Haya yote ni faida ambayo watapata wenyeji wa maeneo husika. Lakini kitu muhimu kwanza kabisa kupitia Jatu Talk ni kwamba usijilimit, usijibane kwamba kwa sababu wewe unakaa Njombe basi lazima ufikirie kitu kilichoko Njombe. Inawezekana uliona fursa Kigoma, rudi Kigoma kule, tuelekeze, tuende kwa pamoja tukaitafute hiyo fursa na tuitekeleze, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na Tanzania ni ya kwetu, kokote tunaruhusiwa kuwekeza.
Kuhusu kilimo cha umwagiliaji pia nadhani ni eneo ambalo tunaweza kujivunia kwa sababu karibia pande mbili zote zimezungukwa na mto. Kuna mto Mpiji hapa kama unavyoonekana, maji ya kutosha. Kwa nadhani unaweza ukatufaa sana kama chanzo cha maji, maana kwa mjibu wa wenyeji wetu waliotupokea wanasema maji ni hayakauki, ni muda wote. Kwa maji hapo ya kutosha yanaweza katufaa sana kwa kilimo cha umwagiliaji.
Lengo kuu ni kulima zao la parachichi, na katika shamba lile tulivyotembelea linafaa sana kwa parachichi, lakini ni shamba zuri ambalo linaweza likalima mazao yoyote na yakastawi, na kwa sababu maji yapo ya kutosha, wanaweza wakafanya umwagiliaji na wakafanya miradi mingine zaidi. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni zao la parachichi, kwa sababu zao la parachichi ni zao ambalo linaonyesha kufanya vizuri sana sokoni, na sio Tanzania peke yake na hata nchi mbalimbali. Na kwa kuwa nime experience, nimekaa na Jatu, ninatambua kwamba wanafanya kilimo cha machungwa, kwa kuwa walikuwa na vision ya kutengeneza kiwanda kwa ajili ya juisi ya machungwa na kadhalika. Lakini nilivyofikiria kuhusu parachichi, niliona parachichi pia lina product nyingi, na Jatu kama wanaweza wakatengeneza kiwanda sio tu kwa ajili ya tunda la kula, wanaweza kutengeneza kiwanda kwa ajili ya juisi. Lakini parachichi hilo hilo limekuwa likichukuliwa na nchi mbalimbali, na wilaya inayosifika sana kwa zao hili ni wilaya ya Njombe, ambayo sisi tumeweza kupata shamba mpakani mwa Njombe na Mlimba. Kwa hiyo bidhaa hiyo ya parachichi inaweza ikachukuliwa hata na nchi mbalimbali, wenyewe wanaenda kutengenezea vitu mbalimbali ikiwepo madawa, wanaenda kutengenezea vipodozi na product nyingi.
Yaani baada ya kuzunguka lile shamba ni kwamba kwanza ni shamba lenye rutuba, shamba ambalo linafaa kwa kilimo, na tunaamini kampuni itafanikiwa kwa kiwango kikubwa kama wataendesha mradi huu ambao wamefikiria kufanya katika eneo lile husika.
Mimi nazungumzia kwamba mimi napenda waje wawekeze na wafaidishe kwenye kijiji chetu.
Tunatoa wito kwa wawekezaji kama sera ya nchi inavyosema, sasa tunatakiwa tuwekeze katika swala la kilimo na masuala ya viwanda. Kijiji cha Taweta kina fursa nyingi, kina ardhi ya kutosha. Cha msingi ni kwamba kufika na kupata taratibu ya kupata ardhi kwa ajili ya uwekezaji, ikiwezekana kwa kilimo, kuweka viwanda na kadhalika.
Ningependa kuambia wanachama wa kampuni ya Jatu na ambao pia bado hawajawa wanachama waweze kujiunga na Jatu, kwa sababu vision yetu ni nzuri na mashamba tumeyapata mazuri ya kufanya pamoja na tutaweza kufanikiwa kwa hali ya juu.
Najaribu kushare na wewe au kukushirikisha sehemu sahihi ambapo unaweza ukaleta mawazo yako ni Jatu, kampuni ya Jatu kupitia Jatu Talk ambayo inapatikana katika Play Store. Unaweza ukaenda katika Play Store kwenye simu yako ya Android ukadownload Jatu Talk. Kupitia Jatu Talk utakutana na maelekezo tofauti tofauti ambapo unaweza ukaleta wazo lako la kilimo. Tumekwisha kufanya utafiti, maeneo haya yanasapoti kilimo chochote, iwe ni vitunguu, iwe ni maharage, mboga mboga. Leta wazo lako katika Jatu Talk, tutajadili pamoja, tutafika katika eneo hili ambalo ni productive. Kama ambavyo unaona nyuma yangu na mbele yangu hapa ni mto huu ambao unapitisha maji mengi mwaka mzima.
Kupitia Jatu Talk nitoe fursa, niwahamasishe vijana kwamba fursa ziko nyingi. Maeneo kama haya vijana walipaswa kuzungukia na kufanya miradi mbalimbali, kwa sababu Ni maeneo mazuri sana ambayo wanaweza kujiajiri na ikawa fursa nzuri kwao katika harakati za kuhakikisha taifa letu linaendelea na vile vile kujikwamua kiuchumi kwa mtu binafsi. Kwa kweli vijana nawapa hamasa sana wapate kuzunguka zunguka maeneo kama haya, ni mazuri sana, yanaweza kawafaa.
Kwa swala la miundombinu ni kwamba kwa kweli miundombinu sio rafiki sana, lakini tunaamini kwamba kwa sababu mradi tunaoenda kuanzisha ni mradi ambao utachukua takriban miaka 3 kuanza kutoa product, ni muda ambao tunaweza tukawa tayari tumeshashirikiana na serikali na miundombinu ikawa imerahisishwa. Lakini vile vile ukiangalia eneo ambalo tunakuja kuwekeza liko karibu na reli. Kwa reli ile inaweza ikatusaidia katika wakati ambao ni vigumu kutumia barabara tukautumia. Lakini pia eneo hili hili liko karibu na kiwanja ambacho kimetengwa Songwe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazao tunaweza kusafirisha kwenda nchi za nje. Tunaweza pia tukatumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba product yetu inaingia katika soko la kimataifa. Kwa upande wetu sisi miundombinu hatujaona kama ni changamoto sana, kwa sababu tunao nafasi ya kuweza kuirekebisha na ikakaa sawa kwa muda huu ambao tayari tunaandaa mazingira.
Hiyo itatusaidia pia, na ndio maana tuliona kwamba kuchagua eneo hili itatusaidia sana, kwa sababu usafirishaji utakuwa ni rahisi kwa kuwa reli ipo karibu, na pia barabara mpaka tutakapofika hatua ya kuvuna barabara itakuwa vizuri, kwa hiyo usafirishaji hautasumbua. Na kwa kuwa sio peke yetu tulioanza, wawekezaji wameshaanza muda mrefu na watu wanavuna na wanapita na wanaenda kupakia pia kwenye matreni hivyo. Kwa hiyo nahisi na sisi tutaweza kufanikisha jambo hili. Nawahamasisha wanachama wa Jatu ambao bado hawajajisajili na Jatu Talk wajisajili, na hata wale ambao sio wanachama waweze kujisajili na app ya Jatu Talk. Kwenye app ya Jatu Talk kuna topic mbalimbali, lakini hizi za kwangu pia tumeshazianzisha. Kwa hiyo nawashauri wanachama na wasio wanachama waweze kujiunga huko, watakutana na topic ya viazi lishe na watakutana na topic ya parachichi, ambapo wanaweza wakajiunga na tukaendelea kujadili kupitia fursa hizi. Lakini pia na wao wanaweza wakasajili topiki zao na fursa walizonazo, na wawekezaji wakawa wameweza kuwekeza kutokana na fursa hizo walizojisajili kupitia Jatu Talk.